Hey, mambo vipi? Naitwa Ramadhani. Karibu tena na tena jifunze graphic design. Leo tunazungumzia, bado tupo kwenye tools, namna ya kutumia tools. Leo tunazungumzia kuhusu Magic Wand Tool ambayo ndo hii hapa. Hii yenyewe ni rahisi sana kuitumia. Magic Wand Tool. Kuna hii quick selection, pia kuna hii Magic Wand Tool. Zote zinafanya kazi moja. Nije kwenye picha. Kwa mfano picha yetu kama hii. Mara nyingi hii Magic Wand Tool itumie kwenye picha ambayo ina background moja, ambayo ina background plain, yani rangi iko moja. Kwa mfano kama ni nyekundu ni nyekundu yote, kama ni njano ni njano yote, kama ni red, amini, kama ni blue, kama ni nyeupe kama hivi, inakuwa ni rangi moja. Ila usiitumie kama ni background ambayo ina picha picha, ni ina rangi rangi nyingi, nyekundu, amini ina vitu vingi, labda kama ina majani au kuna watu nyuma kule, uwezo ukakata, kwa sababu hii ina select, inafuata umbo la picha la object. Kwa mfano nikisha select layer ambayo nataka nikate na nishachagua tools ambayo nataka niitumie ambayo ni hii magic. Kwa hiyo nikibonyeza tu hivi yenyewe ina select moja kwa moja. Kwa cha kufanya naweza nikabonyeza delete kwenye keyboard au backspace kwenye keyboard. Nikidelete tu tayari nakuwa nimekata picha. Na naweza nikaja tena huku upande wa pili pia nika select afu nika delete kwenye keyboard au kwenye amini kwenye delete au backspace pia nikawa nimeikata. Baada ya hapo, ili kutoa hizi selection unakuja kwenye select, deselect, kazi inakuwa imeisha. Kwa hiyo mistake unarudi kwenye hapa kwenye move tool. Kwa hiyo hizi shida ndogo ndogo hizi ambazo unaziona hapa unaweza ukatumia pen tool. Okay, hiyo ndo Magic Wand Tool. Ni rahisi, haina vitu vingi. Ukimaliza unaicopy, unaipaste sehemu ambayo unaitaka au unafanya kitu ambacho unachokitaka. Thanks for watching.